Leo ngoja nikufahamishe mtu ambaye hapendwi na Mwenyezi Mungu kuliko maelezo. Na chunga sana, tena chunga sana, usiwe ni wewe ambaye haupendwi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu ambaye au hampendi mtu yoyote ambaye huwa ni mtu wa kujiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine, yeye ni mzuri kuliko wengine, yeye ndio wa muhimu na ni special sana kuliko watu wengine. Mwenyezi Mungu mtu huyu hampendi sana. Mtu huyu kisaikolojia wanamwita narcissist. Mtu huyu wanamwita narcissism. Hawa watu ni watu ambao wanajiona ni bora kuliko wengine na ni muhimu katika watu wengine. Lakini pili, wao wanapenda kusifiwa sana, sifa zote, hata sifa za wenzao wanatamani ziwe ni za kwao. Lakini tatu, huwa wanazalisha kitu fulani, wanakosa huruma kwa wenzi wao, kwa wengine, kwa sababu wanahitajia sifa zote ziende kwao. Kwa hiyo yupo tayari amuumize mwenzie, yupo tayari amdhalilishe mwenzake, yupo tayari afanye chochote. Sasa Mwenyezi Mungu kwa nini hampendi mtu huyu? Kwa sababu mtu huyu kwanza ni mtu asiyetumia akili. Akili yake ni dhaifu sana. Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam anatufunza, anasema i'jabu al-mar'i binafsihi dalilu dha'fi aqlihi. Mwanadamu yoyote anayejiona yeye ni bora na ni special kuliko wengine na kujivuna hivyo, basi mtu huyu huwa ana udhaifu wa kiakili. Yaani kwa lugha hizi, fikra zake, mawazo yake huwa ni dhaifu sana. Huwa hana uwezo wa kufikiria kitu kilichokuwa sahihi, huwa hana uwezo wa kuwaza mawazo yaliyokuwa sahihi.